Tulitegemea hiyo kweli na tukaipokea hiyo kweli kwa kuwa tunawaamini sana wazazi wetu. Lakini ukiangalia pia somo la pili la kijana ambaye aliambiwa na baba yake usimwamini mtu yeyote, ahadi za watu hazina nguvu kama zamani. Siku hizi salamu za mkononi hazitoshi. Wakati fulani makubaliano yanahitajika kuwa kwenye maandishi. Nina uzoefu fulani mgumu ambao ulinitokea mwezi wa 11 baada ya kufanya kazi na moja kati ya madaktari bingwa kwenye moja ya kliniki yake. Na nakumbuka wakati tunafikiria kuweka mashine pale, mke wangu alinisisitiza sana. Kaniambia, bwana, hakikisha unaandikishiana. Hiyo mashine thamani yake ni kubwa kidogo. Kuhakikisha unafanya nini? Unaandikishana. Na mimi sio kwamba sikuwahi pata tahadhari. Nikawa naambiwa na watu wengi tu kwamba bwana, huyu mtu ikifika kwenye masuala ya fedha sio mtu wa kuaminika. Yaani hata kama unaenda kwa matibabu, ikishahusisha swala la malipo haupaswi kumwamini. Mimi kwa sababu tu ya ukaribu wangu naye nikaingia laini nikamwamini. Tukanunua mashine tukaiweka kwenye kliniki yake. Licha ya changamoto ambazo tulizipitia na ambazo pia mke wangu alikuwa anazifahamu, kwa mwaka mzima haikutosha. Bwana akawa ametuandaa, na tunashukuru Mungu huwa anatuandaa mapema sana. Maana kila jambo tunalolifanya hatujawahi lifanya bila kupiga magoti. Na hata mke wangu alinionyesha baadhi ya maandishi. Unajua wakati fulani tunaweza tukaomba pamoja, lakini mke wangu anakuwa na utaratibu wake, anaandika pembeni. Na moja ya mambo ambayo Mungu aliomba kwa Mungu alinionyesha, ambayo pia niliona yanatokea. Na nakumbuka siku moja huyu bwana akanitumia ujumbe kwamba bwana, nimesikia unataka uondoke. Ukitaka kuondoka basi chukua mashine yako uondoke nayo. Ninashukuru sana kwa kufanya kazi nao. Lakini uzoefu ukawa tofauti. Nikiwa nimemchukua biomedical engineer, tunaenda kwenye kliniki, tumeanza kufungua mashine, nikaambiwa ni mwizi. Na akapigiwa nyumba simu mwenye jengo hilo ghorofa liko hapa maeneo ya daraja la Masai, kwamba bwana, hapo ndani kuna mtu anaiba. Kwa hiyo nataka niwaite polisi waje wamkamate huyo mtu. Na bahati nzuri yule mwenye nyumba kwa sababu ananifahamu na mzee wa pale chini ananifahamu, ikabidi aulize nani anayeiba. Kwenda kuuliza kama tumemwona daktari akipanda hapa juu. Na nikapigiwa simu na huyu bwana, na wakati huo alikuwa yuko nje. Akaniambia, bwana Timothy, ninahitaji uiache hiyo mashine, haupaswi kuondoka nayo. Nikamuuliza hii mashine aliyonunua ni nani na makubaliano yalikuwaje? Akaniambia huwezi ukaichukua. Na licha ya kwamba nilikuwa na baadhi ya mazungumzo yetu, makosa niliyofanya hatukuweka kwenye nini? Kwenye maandishi. Huwezi ukamwamini mtu. Na ilikuwa ni swala pana sana, lakini Mungu alitupitisha na tukaibuka kuwa washindi. Ila kiti hicho pamoja na hiyo mashine tuliiacha. Lakini kuna namna ambayo Mungu alijibu kwa namna ya pekee sana. Ninasema hicho kisa pamoja na baadhi ya visa vingi ambavyo tungeweza kuvisimulia. Wanadamu sasa hivi ni ngumu kuaminiana bila ya kuwa na nini? Na maandishi. Ahadi za watu hazina nguvu kama hakuna makubaliano. Lazima kuwe na hati iliyoandikwa, iwe imetiwa sahihi, wawe na mashuhuda pembeni. Hata hivyo, leo hali imekuwa tata sana. Hata ndoa kwa baadhi ya maeneo, viapo peke yake havitoshi. Kusema kwamba huyu mtu nitakuwa naye katika shida na raha hazitoshi.
Ni lazima kuweka mikataba ya awali. Na watu wameenda mbali sana. Kama mmeingia kwenye ndoa na mna mali, watu wameingia kwenye mikataba ya kisheria kwa sababu ya hofu ya kuvunjika kwa uaminifu. Na mtu huwezi ukamweleza kitu chochote, ni lazima kuwe na makubaliano. Wanasiasa wanapojiandaa kwa uchaguzi, tumekuwa tukishambuliwa na tsunami la ahadi za kwamba watafanya moja, mbili, tatu, watafanya hili na lile, na watatuthibitishia kwa maneno kwamba katika mwaka huu tunaahidi kufanya hiki na kile, lakini imekuwa ngumu sana kutimiza ahadi walizoziahidi. Kwa hiyo tunaishi katika jamii ambayo ahadi zimekuwa nyingi, lakini utimilivu umekuwa mdogo sana. Na mbaya zaidi imeingia hata katika kanisa. Ukikaa na vijana wenzetu, ukikaa na wazee, wameshapoteza imani katika taasisi zetu, katika mifumo ya kanisa letu, hata ndani ya kanisa. Wakati fulani nikiwa moja ya kiongozi wa kanisa kwenye baraza la kanisa, samahani kama ninakosea kusema hivi, lakini mtu mmoja alisikika alisema, huyu mzee hapaswi kuaminiwa kuwa mhazini wa kanisa kwa sababu ya kutokuwa na imani naye kwenye masuala ya fedha. Kwa hiyo somo la leo linahusu mtu ambaye ahadi zake zinadumu milele, mtu ambaye anaweza akaaminika kila wakati. Ni Mungu ambaye hutimiza alichoahidi. Neno lake ni la kweli daima. Yesu alisema katika Yohana 14 fungu la 6 kwamba mimi ndimi kweli. Utasoma baadhi ya maelezo mengine. Yohana mwanafunzi wa Yesu alisoma pamoja na kuyasema maneno haya kwa msisitizo kuwa neno la Mungu ni nini? Ni kweli. Yohana 17:17. Yesu alisema kwamba hata sehemu ndogo ya neno lake au sheria zake halitaweza kupita mpaka litimilizwe kwa ukamilifu. Mathayo 5:18. Katika Yohana 8 mstari wa 31 mpaka 32, Yesu alisema mafundisho yake ni ya kweli na kwamba kweli hiyo ina uwezo wa kufanya nini? Wa kutuweka huru. Huru kutoka kwenye hofu na wasiwasi, uhuru kutoka kwa maisha yasiyo na maana wala mwelekeo, uhuru kutoka kwa mashaka ambayo huwatesa wanadamu, kwamba tuko peke yetu, kwamba hakuna zaidi ya haya, kwamba hakuna msaada popote, kwamba si chochote ila ni nguvu bure iliyotuumba au kutuleta katika ulimwengu huu. Lakini Yesu yule aliyesema ya kuwa yeye ni kweli, alisema kuwa yeye ni uzima. Alituahidi uhuru kutoka katika dhambi zetu na uzima wa milele kwa wale wanaoliamini neno lake na kumwamini yeye. Mungu ameahidi na amekuwa mwaminifu katika kutimiliza ahadi zake. Kwa maneno mengine ni kwamba ahadi za Yesu zinahusiana na mambo ya msingi kabisa katika maisha yetu. Ahadi ya kunishika pale ninapoanguka ni jambo moja, lakini ahadi ya kunisamehe dhambi zangu na kuniokoa na kunipa kile ninachokihitaji kweli kweli ni jambo lingine tofauti kabisa. Ahadi za Mungu ni kubwa kuliko ahadi ambazo tunapewa na wanasiasa juu ya kupunguza kodi, juu ya ahadi tunazopewa kuboresha huduma za afya. Lakini ahadi ya kuwa karibu na Mungu na yeye kuwa karibu nasi pale tunapohitaji msaada wa dhati, pale anapotujali katika giza la maisha yetu, wakati ambapo tunapitia magumu katika ulimwengu wetu, hizo ni ahadi thabiti ambazo Yesu anazitoa kwetu.
Na utayari wetu wa kuziamini ahadi hizo zinabadilisha kabisa maisha yetu pale tunapokutana na changamoto mbalimbali katika maisha yetu. Swali linaweza likawa linaulizwa namna hii kwamba unajibu vipi pale unapokutana na hali mbaya zaidi maishani? Kuna baadhi ya watu pamoja na ushuhuda ambao umetolewa punde ambao wanaupitia dada yetu, unapofukuzwa kazi ghafla kazini. Mimi nimewahi pitia uzoefu ambao baada ya kufanya kazi na watu kwa muda mrefu, nadhani kwa sababu ya hofu, wakanifuata wakaniambia, daktari, tena nikiwa nimetoka kumhudumia mgonjwa na bado nina riski ya wagonjwa wengine mbele, nikaambiwa, daktari, tunaomba tusitishe mkataba nao. Na kwa uungwana tu nikawaambia sababu za kusitisha mkataba na mimi ni zipi. Wakasema kama uongozi hatuko tayari kuziweka wazi, na ni wakati ambao mahitaji ya familia yalikuwa yamekuja juu sana, na walichokifanya wakasema, sisi tutakupa mshahara wako wote na gharama ambazo umetumia kuweza kuwatibu wagonjwa tutakupatia. Lakini ulikuwa ni wakati ambao Bwana alikuwa ananiandaa kwa mbaraka mkubwa zaidi. Yaani Mungu hakuhitaji niwepo mahali pale, alihitaji niwepo mahali fulani juu zaidi ya pale. Na Mungu alipokuwa mwema, hata waliponiondoa pale, baadhi ya wagonjwa walipofika wakasema Dr. Timothy hayupo, amesafiri. Wakanipigia simu wakasema tunahitaji kuja pale ulipo, maana ni watumishi. Kwa hiyo Mungu anakuuliza swali unapofukuzwa kazi ghafla, haukutegemea, umetoka nyumbani unaenda kazini, unafika kazini unahudumia, unaambiwa bwana, mkataba wako wa kazi umeishia hapa. Unajibuje? Unapotelekezwa katika uhusiano uliokuwa na umuhimu sana kwako, unajibuje? Nina dada mmoja ambaye alikuwa akisimulia kwamba nimekuwa kwenye mahusiano ya almost miaka 15 na huyu mtu, na tumekuwa tukiomba sana kwamba tarehe fulani tuje tufunge ndoa. Tumeshapeleka mahali, leo ninaambiwa sihitajiki tena. Ukimwangalia anajibu kwa ujasiri, lakini sauti yake inakueleza uzoefu mgumu wa kisaikolojia anaopitia. Ungekuwa wewe ungejibuje? Pale unapovunjika moyo na ndoto zako zinapoharibika, unapogundua kwamba jambo ambalo ulikuwa ukiliombea kwa dhati, ukiweka nguvu zako zote, halitatokea kukamilika. Wapo watu ambao wanawekeza mamilioni ya fedha katika biashara zao. Yupo mtu aliyenunua jengo akalibomoa akajenga ghorofa, amefikia hatua za mwisho kabisa. Amri inakuja, naambiwa, bwana, unatakiwa usitishe ujenzi katika eneo hili, na ni fedha za mkopo. Unajibuje katika mazingira haya? Na ni jambo ambalo umekuwa ukiliombea sana. Mzee mmoja naye alikuwa amejenga, amekodi eneo kwa muda mrefu sana, kwenye hizi National Housing, na alikuwa na pharmacy yake anauza dawa kwa jumla, lakini ghafla wanamwambia bwana, ile eneo inatakiwa tumpe mtu mwingine, otherwise inatakiwa ujenge ghorofa 5 hapa. Unajibuje katika hayo mazingira? Unafanya nini katika hali ya kiuchumi inapozidi kuwa? Wengi wengi wanakumbana na hali mbaya sana maishani mwao. Wengine wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii sana kwa matumaini ya kwamba ninaenda kustaafu nipate kiinua mgongo, lakini mambo yanapinduka tofauti kabisa. Na wapo ambao Zao, lakini mambo yanabadilika na uzoefu ambao hawakuutegemea kabisa. Pale ghafla yuko mzee pia ambaye alidanganywa na watu fulani. Unajua wakati fulani tunapaswa kuwa karibu na wazazi wetu. Hasa ukijua hata kama ni rafiki yako, ukijua anaenda kupokea mafao yake, kama kanisa au kama rafiki, napaswa muombee sana. Mzee akapata kiinua mgongo, akakutana na vijana ndani ya kanisa waliomshauri kwamba bwana, ukiwekeza fedha hizi ndani ya mwaka fulani utakuwa, ndani ya mwaka mmoja utakuwa bilionea. Na wakamwelezea kwa ushawishi wa hali ya juu. Na kwa bahati mbaya tumekuwa vijana ndani ya kanisa tumekuwa na lugha tamu sana, hasa kwenye swala la mafanikio ya kidunia. Mtu atakutokea hapo anaendesha Range, atakuonyesha amesafiri ameenda nchi fulani, na wewe mzee ukaingia kingi. Walimfanyia uhuni huyu mzee, akaweka hela zake zote, na bahati mbaya alikuwa amefiwa na mke wake, kwa hiyo ushauri wa karibu wa mke haukuwepo, hela zote zikapotea, na hata alipojaribu kuwapeleka mahakamani akashindwa. Unasema nini katika uzoefu wa hali hiyo? Nina kitabu fulani ambacho ninacho hapa, nilikinunua Amazon, kinazungumza habari ya mwongozo wa kuishi katika hali mbaya, The Worst Case Scenario Survival Handbook. Katika kitabu hiki kwa kweli nimekisoma chote, lakini sijaona hata pointi hii moja ya kuweza kunisaidia. Ni kitabu ambacho nilidhani kitanisaidia sana, The Worst Case Scenario Survival Handbook. Kina list ya matukio ambayo unaweza ukakutana nayo na ukajaribu kujiokoa mwenyewe. Kwa mfano kuna sura inayozungumzia jinsi ya kujinasua kwenye mchanga unaozama au unaomeza haraka, quicksand. Sijui kama nimetafsiri vizuri.
Unaodidimia.
Unaodidimia, quicksand, yaani ukikanyaga unazama.
Unazama.
Sasa nasema si rahisi kama kuyahitaji hayo maarifa kwa mazingira ambayo tunaishi. Wapi ambapo naweza nikakutana na quicksand hapa Mwanza? Hamna. Lakini pia ni kwa nini niende kwenye quicksand? Lakini pia kuna visa vya kujikomboa na mamba au ukiwa unaendesha ndege mwenyewe, ndege ikaleta hitilafu na parashuti yako haifanyi kazi, unawezaje kujiokoa? Binafsi yawezekana kuna mtu itamsaidia, lakini kwangu niliona hakuna kinachoweza kunisaidia. Sidhani kama naweza nikaendesha ndege mwenyewe, yaani hiyo haipo katika ndoto zangu. Lakini pia kuna kisa habari ya kujiokoa kwenye unapokutana na simba. Mimi kwa mara ya kwanza nilisafiri kutoka Mbeya mwaka 2000 kwenda Dar es Salaam, na kwa mara ya kwanza nilipita mbugani na kuona simba. Sasa nikawa najiuliza, na haya mawazo yalikuwa yanakuja mara kwa mara kwamba endapo gari litaharibika hapa alafu vioo vikapasuka. Lakini pia alitoa onyo kwamba yeyote atakayekataa kuisujudia hiyo sanamu au kuiabudu atafanya nini? Atatupwa katika nini?
Tanuru.
Tanuru ya moto wakao moto vikali sana. Kwa hiyo mara waliposikia muziki walipaswa kuinama mara moja kuweza kuabudu hiyo sanamu. Kwa hiyo mfalme huyu utakumbuka kwamba ukirudi katika sura ya pili ni kwamba mfalme huyu aliota ndoto ya sanamu kubwa sana ambayo ilikuwa na kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, tumbo la shaba, miguu ya chuma na nyayo zilizochanganyikana chuma na udongo.
Huyu mfalme, hii ndoto ilimfedhehesha sana, na historia inaeleza alikuwa ni mfalme mwenye akili sana, lakini alikuwa na miemko ya haraka sana. Kwa hiyo alikuwa anaweza akafanya maamuzi ya hovyo licha ya kwamba alikuwa na uelevu. Alikuwa na maamuzi ya haraka yenye miemko bila kuwa na busara. Sasa katika sura ya pili, mfalme aliwaomba washauri wake wamtafsirie ile ndoto, na akawaita akamwambia, Bwana, nimeota ndoto, sasa niambieni ndoto yenyewe ina maana gani? Na shauri akajibu, mfalme, tueleze basi ndoto ambayo umeiota. Na mfalme akasema, siikumbuki, kwa hiyo inapaswa muweze kunipa tafsiri. Lakini wale washauri pamoja na waganga waliposhindwa kumtafsiria, mfalme aliamuru hao watu waweze kuhukumiwa kifo. Na kwa bahati nzuri Danieli na wenzake walipata habari, wakamfuata mfalme, wakamwambia, sisi tunaye Mungu anayeweza kufunua mambo ya siri. Na Mungu akampa Danieli maono ya ile ndoto na ile tafsiri yake. Na Nebukadneza akabarikiwa sana, akafurahia tafsiri yake, lakini akafurahi kwamba hawa watu walifunuliwa hata ndoto aliyoiweza kuiona. Lakini kwa masikitiko, huyu mfalme kwa muda mfupi sana alisahau. Badala ya kumtukuza Mungu, alianza mpango wa kujitukuza binafsi. Naweza nikasema kwa sehemu huwa tunafanana na Nebukadneza. Huu umekuwa na utafsiri ya kiunabii, lakini pia ina tafsiri ya maisha yetu ya kiroho. Mara ngapi ambapo tumemwomba Mungu na alipotujibu tukasahau kabisa. Hata sisi mara nyingi tumekuwa kama Nebukadneza. Tunapomwomba Mungu atufanyie jambo fulani na akafanya, tunasahau. Nebukadneza alipotafsiriwa ile ndoto, akaamua kujenga sanamu ya dhahabu yote, na akawaamuru tena wakazi wa ule mji kwamba Bwana, mkisikia tena vyombo vya muziki mnapaswa muiabudu na kuisujudia hii sanamu. Lakini kulikuwa na vijana watatu ambao wao walikataa kuiangukia na kuiabudu hiyo sanamu. Sasa maandiko yanasema wakati huo baadhi ya Wakaldayo walikuja mbele na washtaki Wayahudi. Hiyo ni Danieli sura ya 3 mstari wa 8. Sasa neno la Kiebrania lililotafsiriwa hapa linamaanisha kwamba hawa Wakaldayo walifuata mfalme kuwala, yani lugha ya Kihuni ingetafsiriwa kuwala shingo wakina Daniel. Neno la Kiebrania linamaanisha kuwala, yani kama mnyama anayewinda kwenda kuwatafuna hawa vijana. Kwa hiyo ilikuwa ni chuki na wivu mkali juu ya watu hawa, na mfalme alipopata hizo taarifa akawaita, na alipowaita, nina tafsiri sasa, nimeamua niandike mjadala katika lugha fulani ya sasa, kwamba mfalme anawaita, anawaambia vijana, nimesikia kwamba mmeshindwa kuiabudu sanamu. Vijana ni kweli, mfalme, hatukuabudu sanamu hiyo. Na mfalme anawaambia, mnajua nyie vijana ninawapenda sana, nyie ni marafiki zangu na ni kama nimewapa tu nafasi nyingine sasa. Mkisikia sanamu, vyombo vya muziki, basi mnapaswa mfanye nini? Muiabudu. Kwa hiyo ninawapa nafasi nyingine, muziki ukichezwa muanguke chini na kuitumikia. Sasa hili swali ambalo Shadrach, Meshach, Abednego wanaulizwa lilikuwa si swali, ila lilikuwa ni tishio. Na nadhani wazazi wanaelewa kwamba wakati fulani anaweza akamwambia mtoto, au nataka nichukue fimbo. Kimsingi sio swali, ila ni tishio. Yaani kama ukisipotii, kinachofuata hapo ni nini? Ni fimbo. Yaani hakuulizi, hahitaji mjadala. Kwa hiyo hawa vijana wakamwambia, hawa watoto wa Kiebrania wakamjibu Nebukadneza kwa maneno ya imani ya kweli: Ee Mfalme Nebukadneza, Hatuna haja ya kujitetea mbele yako kuhusu jambo hili. Kama tutatupwa kwenye tanuru ya moto mkali, Mungu tunayemwabudu anaweza kutuokoa kutoka humo, yaani kutoka kwenye mikono yako. Hiyo ni Danieli 3:16 na 17. Kwa maneno mengine, walikuwa wanamwambia mfalme kwamba uliuliza ni nani anayeweza kutuokoa. Sisi tunakujibu huyu hapa Yawe, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, yeye anaweza. Napenda sehemu hii, inanitia sana moyo, maana ninapotafakari juu ya haya maneno ambayo wameyajibu hawa vijana, wakati fulani ninatamani kulukaluka na kumshangilia Bwana, maana anasema hata ukitutupa hatupo tayari kufanya nini? Kuabudu. Ni ujasiri wa hali ya juu sana. Lakini sehemu ya ajabu zaidi ni pale anaposema kwamba hata kama haututatuokoa, tujue e mfalme kwamba hatutatumikia Mungu wako wala kuabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Hata kama hatatuokoa.
Hata kama hatatuokoa. Nashukuru kwa marekebisho. Danieli 3:18, hawa vijana walikuwa tayari kufa. Je, imani yako inategemea nini? Unasubiri shida ikufikie ndipo uamue jinsi utakavyomtumikia Mungu? Ukiwa na mtazamo huo, utachagua njia rahisi siku zote. Muhammad Ali aliwahi sema kwamba ushindi unaopatikana ulingoni ni ushindi ambao ulipatikana wakati wa mazoezi, sio pale ulingoni. Huwezi ukamshinda ibilisi wakati wa jaribu kama hujatengeneza mahusiano yako ya dhati kabla hujapata jaribu. Tunachokiona kwa baadhi ya watu mbalimbali, akiwemo hata dada yetu pale, sio uzoefu aliokutana nao wakati wa jaribu au wakati wa changamoto. Tunachoweza kukiona kwake ni matokeo ya uhusiano wake na ushindi wake wa kiroho uliopatikana kabla ya changamoto aliyokutana nayo. Imani ya kweli inajengwa mapema kwa maombi, kujifunza neno na maisha ya utiifu kwa Mungu wetu. Kwa hiyo kabla ya dhiki tunajenga tabia yetu ya kutufanya tuwe na ujasiri. Wakati wa dhiki inatufariji na kutuonyesha ukuu wa Mungu. Macho ya Bwana hutafuta duniani kote ili awatie nguvu wale ambao mioyo yao imemwelekea yeye kabisa. Mambo ya Nyakati wa Pili 16 fungu la 9. Shadrach, Meshach, Abednego walikuwa tayari kabla hata ya jaribu, walikuwa imara hata kabla ya majaribu. Na Ayubu mwenyewe anasema katika Ayubu 13 fungu la 5 la 15 kwamba hata kama ataniua bado nitafanya nini? Nitamtumainia. Hata kama bado ataniua nitamtumainia. Vivyo hivyo vijana hao walikuwa tayari kwa kusema hata kama hatatuokoa hatutainama kuweza kumwabudu huyu sanamu. Kwa imani ya kweli inajengwa kabla ya tanuru. Ukweli ni kwamba ushindi wao Hawa vijana watatu ilikuwa kabla ya moto, na Mungu alikuwa nao hata kabla ya tanuru kuweza kuwashwa moto maradufu zaidi ya kuangamiza. Mfano huu unatufundisha kuwa na imani ya kweli iliyojengwa kwa Kristo kabla ya wakati wa majaribu. Na hii pia inatuthibitishia pia kwamba tukiwa na mahusiano yetu na Mungu wakati wa jaribu, imani hiyo itajithibitisha baada ya kulishinda jaribu. Na mara nyingi miongoni mwetu tumekuwa watu ambao tunataka kuanza kuamini pale tunapokutana na tatizo, na wakati fulani huwa tunaomba sana pale tunapokutana na tatizo. Yaani mtu akipata changamoto yuko radhi sasa kuamka saa 9 na anapata nguvu ambayo hakuwa nayo kabla ya tatizo. Maisha hayo hayafai katika ulimwengu wa kiroho. Tutayumba sana. Kwa hiyo tutayumba sana kama hatutakuwa tayari kutengeneza imani isiyowekewa masharti kabla ya majaribu. Katika Danieli 3 lile neno la kwamba lakini hata kama Mungu hatatuokoa bado hatutaabudu sanamu yako, hiyo ni aina ya imani inayosema kwamba e Mungu, hata usipojibu maombi yangu jinsi nitakavyo, bado wewe ni Mungu wangu. Hata kama hutaniponya maradhi yangu, bado nitaendelea kukuabudu. Hata kama hutanipa kazi, bado wewe ni nani? Ni Mungu wangu. Hii ndio imani ambayo Yobu anasema kwamba hata kama ukiniua, hata kama utaniua, bado nitakutumainia. Ayubu 13. Ni aina ya imani isiyotikiswa na milango ya kuzimu. Ni aina ya imani inayomletea Mungu utukufu mkubwa. Ni aina ya imani inayovutia watu waliopotea kumtafuta Mungu wetu wa kweli. Ninaleta huu uzoefu ambao niliuona kwenye TV kwa kijana mmoja ambaye sio wa imani yetu, lakini nilivyotafakari niligundua licha ya uzoefu wao tofauti na kwetu, lakini ana imani fulani ya tofauti. Alikuwa akipigwa marungu, lakini alikuwa akiomba. Yaani ukimwangalia ni kana kwamba alikuwa asikii maumivu. Ninaleta hiki kisa kwa kusema ya kwamba tunaweza tukawa na imani zaidi ya hiyo. Majaribu na matatizo yanaweza yakatuchapa huku na kule, lakini tusiyasikie kwa sababu imani yetu iko wapi? Kwa Mungu. Je, ahadi za Mungu zinaweza kutegemewa? Jibu ni ndio. Maana Yesu alisema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Mungu alisema sitakuacha wala sitafanya nini? Sitakutupa kamwe, Waebrania 13:5. Lakini Waebrania 10:23 kuna sehemu inasema ni mwaminifu ni yeye aliyewaahidi, ambaye ni Mungu. Lakini ahadi zake si kwamba hatutateseka, hiyo si kuahidi, wala Mungu hajaahidi hivyo. Kuna wakati tutapitia changamoto, kuna wakati tutakuwa peke yetu katika changamoto. Utajaribu kuzunguka huku na kule, hutapata msaada wowote. Nina uzoefu ambao tumewahi kuwa na mke wangu pia, tumewahi kaa sehemu tunaomba, tunatazamana kwamba sasa hapa hali itakuwaje. Ninazungumzia habari ya kiuchumi. Yaani wakati huo hujui pango mtapata wapi, na unazungumzia hela ndefu sana. Lakini cha ajabu, dakika ya tarehe ya kulipa Mungu anasema hela hii hapa. Kuna wakati nikiwa nje niliugua sana, na nakumbuka nilijaribu kuomba baadhi ya mikopo kwa baadhi ya watu ikashindikana. Yaani ninachozungumza ikashindikana. Matibabu yalikuwa na gharimu dola 15,000.
Unazungumzia zaidi ya milioni 30 huko. Na hivyo ni vipimo tu. Na nikiwa natoka kwenye hospitali ya kanisa inaitwa Manila Adventist Church, Manila Adventist Hospital, mmoja ya wamishonari waliokuwa wanafanya hospitali ya Heli alijua kwamba nimeenda pale, kwa akaniunganisha na president na wakanipa gharama ya matibabu. Yule president akasema mimi nitachangia $1,000.
Amina.
Kumbuka hapo sijamuomba, lakini nilikuwa nazungumza na Bwana huku nimeshika yale maandishi ya madaktari na listi ya vipimo kwamba Mungu, hapa tunatokaje?
Amina.
Nikaambiwa na yule president kwamba hii nina waive out $1,000, kubakia $14,000. Na wakati huo nilikuwa nimetakiwa kuhubiri kwenye moja ya Adventist Church, ilikuwa inaitwa Chinese Church. Wakati wa usiku tukiwa tunaomba na moja ya Mfilipino, yule bwana akasema tunahisi kwamba kuna kitu unahangaika nacho. Sijamwambia mtu yote, niliyemwambia ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Maana nilijaribu kuomba msaada kwa baadhi ya sehemu nikashindikana, lakini nikamwambia nani?
Mungu.
Mungu. Akamwambia huyu mtu wakati tunaomba, akasema mimi ninahisi kuna kitu Kaka Timu unapitia. Nikamwambia ni kweli, na nikampa majibu ya maelezo ya daktari pamoja na listi ya vipimo pale. Wakaitana wao bila kunishirikisha mimi, wakafungua kundi la maombi yao. Jumamosi nimemaliza kuabudu, jioni wananifuata wananiambia, Timotheo, hela yote hii hapa.
Amina.
Kuna machozi ya furaha yanayokuja kwamba Bwana, ahadi zako zinafanya nini?
Ni za kweli.
Za kweli. Na nikafanya matibabu bila hata kutoa peni yangu, na Mungu akajibu. Kwa maana nyingine ni kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye aliyewaahidi waga ahadi zake ni za kweli, na ni imani yake ina unapomtumainia Mungu, maswali ambayo unaweza ukajiuliza, je, imani yako kwa Mungu inategemea nini? Yaani kinachokufanya wewe umwamini Mungu ni nini? Je, matokeo ya maombi yako? Wewe unamwamini Mungu kwa sababu ya matokeo ya maombi yako? Kama ndiyo, kuna swali la kujiuliza hapo. Swala la pili, kupata kile unachotaka. Yaani wewe imani yako ukiomba Mungu akuponye unapona, basi ndio inakufanya uendelee kumwamini Mungu. Je, kutopitia mateso? Kuna watu ambao tunawashuhudia wameacha kanisa kwa sababu tu ya changamoto fulani ndani ya kanisa. Wapo watu walioacha kanisa kwa sababu ya kusemwa vibaya ndani ya kanisa. Japokuwa ni jambo ambalo kama Wakristo tunapaswa kujitafakari, lakini wapo watu ambao wameacha kanisa kwa sababu tu ya kutokusaidiwa na kanisa.
Wamejaa hapo. Tunawaambia siku zote, lakini wako pale. Ukipita wanakukaribisha. Wako hapo. Tena walikuwa kuwa shule Sabato.
Je, imani yako imejengwa hapo? Ikiwa ndivyo, imani yako ina masharti. Lakini imani ya kweli inasema Mungu, hata kama majibu hayatakuja, bado nitafanya nini?
Simama.
Nitakuamini.
Amen.
Yaani hata kama hutanibarikia maisha mazuri, wewe bado ni nani? Ni Mungu wangu. Tunachojifunza kutoka kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego ni kusimama kwa kweli hata kama uko nani peke yako. Walikuwa watu watatu tu kati ya maelfu waliopiga magoti kwa sanamu, lakini walisimama kumtii Mungu hata kama matokeo si mazuri machoni pa wanadamu. Hawakuwa na uhakika wa kupona. Wakati fulani tunaweza tukahisi kwamba walikuwa na uhakika huo, lakini tafsiri ya maneno ambayo yalisema hata kama hawakuwa na uhakika, maana walimjua ni mfalme wa aina gani. Anaweza akaona ukuu wa Yesu dakika hii, Baadaye akabadilika akawa ni mtu wa tofauti kabisa. Mungu yupo nawe katika kila jaribu.
Amina.
Atakuwepo tanuruni na si mbinguni. Hata kama unaugua, unapitia uzoefu mgumu wa kiuchumi, Mungu yuko pamoja nawe. Yuko pamoja nawe. Kuna mtu mmoja alikuwa ananieleza, anasema, unajua nilikuwa na tafakari juu ya swala la uwakili. Anasema, unajua Mungu wakati fulani kabla ya kukubariki zaidi huwa anakuangalia na kukuandaa kama uko tayari kupokea mibaraka hiyo.
Amina.
Yaani Mungu hawezi akakupa mbaraka wa afya njema kama huna uwezo wa kuita. Alikuwa anazungumza uzoefu huu, ni moja kati ya watu wenye hela sana pale Manila, lakini watu wanaomcha sana Mungu. Uzoefu wake wa maisha ya kibiashara ulikuwa mgumu sana, lakini anasema nimejifunza kwamba Mungu kabla ya kukubarikia, na moja ya sura yake pendwa ni ya kitabu cha Early Writings sura ya 8, inapozungumza habari ya kwamba Mungu huwapa watu vikombe vichungu, na kadri unavyolalamika Mungu ukifanya kikombe chako kuwa kichungu zaidi mpaka pale utakapojifunza kufanya nini? Kushukuru. Mungu anakuandaa kwa jambo fulani kubwa. Hitimisho langu ninasema ahadi za Mungu zinadumu milele. Kwa hiyo kwa kila hitaji la msingi la mwanadamu kuna ahadi ya Mungu inalolingana nalo. Narudia tena, kwa kila hitaji la msingi la mwanadamu kuna ahadi ya Mungu inayolingana nalo.
Amina.
Unaweza ukaliweka hivi: kwa kila hitaji langu la msingi kuna ahadi ya Mungu inayolingana na hilo hitaji langu.
Ya Mungu.
Lakini pili, unapojisikia kuwa umeachwa, kumbuka Isaya 41 fungu la 10 inasema, mimi nipo pamoja nani?
Naam.
Nawe.
Hata ukamilifu.
Unapojisikia kuwa na huzuni, kumbuka Isaya 61 fungu la 3 inasema, nitamimina mafuta ya furaha badala ya maombolezo.
Amen.
Unapojisikia kuwa mnyonge, kumbuka Wakorintho wa pili 12:9, neema yangu inafanya nini?
Ya kutosha.
Unapojisikia kuwa mwenye dhambi, kumbuka waraka wa kwanza wa Yohana 1 fungu la 9 linasemaje wapendwa? Yeye ni mwaminifu.
Hata kutuondolea dhambi zetu zote.
Amina. Kwa hiyo ahadi za Mungu ni za ukamilifu. Niwaalike tufumbe macho tupate kuomba. Ee Bwana, tusaidie kuwa na imani isiyoyumba.
Amina.
Imarisha mioyo yetu kabla ya tanuru za maisha. Tufundishe kusema hata kama usipoingilia bado tutakuamini. Jina lako litukuzwe, ni katika jina la Yesu Kristo.
Wapendwa, tunasemaje kwa ibada ya leo?
Ah.
Ninaye rafiki naye ananipenda.
Milele.
49, tusimame. Praise team, naomba mje tuimbe wimbo huo namba 49 kwa furaha. Baada ya wimbo huo, dada Stella uje kwa ajili ya kutuombea.
Vitabu vikubwa namba 69. Ninaye rafiki naye, tuimbe. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo Tutachukuliwa. Nikitazama mbinguni, hupata nguvu tele. Sasa natumika chini, kisha juu milele. Ninaye rafiki naye yuna moyo mwema, ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima. Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Kwake nimetia nanga, ndimi wake milele.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kurudisha sifa, utukufu na heshima mbele zako. Tunakushukuru tena kwa sabato hii ya leo. Kuna wengi walitamani kuona lakini hawakuweza tena, lakini sisi ilikuwa
Na sasa muda wetu umesonga, ni tusema kwamba hapo kwa leo tutakuwa tumefikia mwisho katika sehemu ya kwanza ya ibada siku ya leo, na sasa tunakwenda mapumziko ya chakula. Tutateremka pale chini kama kawaida, na chakula tayari kimeshakuwa tayari. Kwa hiyo wahudumu wetu, Mungu awabariki sana kwa huduma ya leo. Mungu awabariki sana kwa somo zuri, na mimi tumebarikiwa sana na somo la leo. Watu wetu wa media pamoja na watu wa vyombo kule tunashukuru. Basi tumezidi kubarikiwa sana. Na wahudumu wanapotoka basi na sisi tutakuwa tukitoka na wimbo namba 10, na tutakuwa tukitoka na kuteremka moja kwa moja kwenda kule chini. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifululizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame wote,